Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mtumishi wenu leo ni Franklin Mwenye Mbegu, mwanzilishi wa Mbegu ya Wokovu Ministry. Leo nawaletea somo fupi ambalo litakufungua na kutoa sehemu moja ya kiroho na kupeleka ngazi nyingine. Somo la leo linasema dhambi ambazo hutasamehewa. Kama somo letu linavyosema kwamba ni dhambi ambazo hautasamehewa. Ukija kwenye maandiko, ukija kufungua ile Mathayo 12 mstari 31 mpaka 32, unasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Huo ni mstari wa 31. Lakini mstari wa 32 unasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya Bwana mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hiyo ni Mathayo 12 mstari wa 31 mpaka 32. Ukija tena kwenye maandiko hayo hayo ambayo ni Mathayo hiyo hiyo tena Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15, wenyewe pia unazungumzia dhambi ambayo hautasamehewa ukiifanya. Mstari wa 14 unasema hivi katika hiyo Mathayo 6 14 15 unasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa tukija kwenye ufafanuzi kidogo ili uelewe ni hivi. Ile Mathayo 12 mstari wa 31 mpaka 32 unasema hivyo kwamba ukimkashifu na kumkufuru Yesu au mwana wa Adamu utapata kibali cha kusamehewa, lakini ukienda kinyume na Roho Mtakatifu, ukamkufuru Roho Mtakatifu, hautasamehewa. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba tukitubu na kuomba kwa Mungu tunasamehewa, lakini ukimkashifu Roho Mtakatifu hauwezi kusamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ulimwengu ule ujao. Maana yake ukienda katika hukumu, siku ya hukumu, wewe hautasamehewa kama umemkufuru Roho Mtakatifu. Ukija kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 hadi 15, wenyewe unasema, kwa maana mkiwasamehe watu, mtu akikukosea akikuomba msamaha msamehe, kwa sababu unapomsamehe unafungua mlango wa wewe kusamehewa na Mungu. Kwa maana imesema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Maana yake ukitaka kusamehewa na Baba wa mbinguni lazima usamehe kwanza wengine ambao wamekukosea. Anasema 15, bali msipowasamehe makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe. Kwa hiyo kumsamehe mtu ni kufungua mlango wa kusamehewa na Mungu. Hiyo lazima utambue katika ulimwengu wa roho. Kama hutasamehe mwenzio, hutasamehe ndugu, hutamsamehe aliyekukosea, maana imeandikwa samehe 7 mara 70. Hata akija mara 70 kuomba msamaha, wewe msamehe, kwa sababu ina faida kwako kusamehewa na Mungu. Unapomsamehe mwenzako na Mungu naye anakusamehe. Unapomkashifu Roho Mtakatifu huwezi kusamehewa. Sasa point yetu ni nini? Point yetu ni kwamba kutokusamehewa. Kuna dhambi ambazo huwezi kusamehewa. Dhambi nyingine zote fanya, utasamehewa ukitubu, lakini dhambi hizi mbili huwezi kusamehewa: kuto kumsamehe mwenzako akikukosea na kumkashifu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa umemsamehe mwenzako unaweza kusamehewa. Unapokuwa humsamehi huwezi kusamehewa. Unapomkashifu Roho Mtakatifu huwezi kusamehewa. Kwa hiyo ukiliangalia vizuri neno la Mungu lina majibu yote ambayo yanatufungua sisi na kutupeleka katika ile sehemu ambayo Yesu alituandalia kwenda, ambako ni mbinguni, kwenye maisha ya kuishi na yeye Kristo. Sasa somo linavyosema dhambi ambazo hautosamehewa. Usiposamehe hausamehewi. Kwa hiyo wewe mwenye kinyongo, mwenye kuweka kitu ndani, amekuuzi mtu mwaka jana mpaka leo unacho, ina maana utawaza wewe dhambi zako zote ambazo unaziomba unazitubu hausamehewi. Bora ya hiyo unaweza ukasamehe ukasamehewa, lakini unapomkashifu Roho Mtakatifu unaomba msamaha kwa nani akusamehe? Ina maana utadili na Mungu, na Mungu ameshasema kwenye maandiko, ukimkashifu, ukimkufuru Roho Mtakatifu. Soma hiyo Mathayo 12 mstari 31 mpaka 32, utapata majibu kwamba ukimkashifu au kumkufuru Roho Mtakatifu hauwezi kusamehewa dhambi. Ina maana wewe siku ya hukumu ni motoni. Kwa hiyo dhambi ambayo haiwezi kusamehewa ni hiyo moja, na ya pili, usipomsamehe mwenzako. Sasa utauliza, kumkashifu Roho Mtakatifu ni kufanyaje? Miujiza inatendwa, manabii wanatabiri, watu wanaota ndoto.
Watu wote hao Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yao. Mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti na walimu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yao. Sasa unapokashifu, kwanza unapokashifu kazi za Roho Mtakatifu kupitia mitume wake, unapokashifu Roho Mtakatifu kwamba hakuna kitu kama hicho, Roho hawezi kufanya hivyo, au hakuna nguvu ya namna hiyo, hiyo ni uchawi tu. Hapo ni mwanzo wa kuanza kumkashifu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kawa wazuri kwenye mambo mengine, lakini wakamkashifu Roho Mtakatifu. Dhambi hiyo huwezi kusamehewa. Narudia, dhambi hiyo huwezi kusamehewa. Pia unapokuwa mwenzako amekukosea, akaja kukuomba msamaha, akakupigia magoti, akafanya chochote ambacho anataka kufanya ili umsamehe, usipomsamehe ukajiona wewe ni bora zaidi, ina maana na wewe umefunga mlango wa kusamehewa na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kusamehewa ni horizontal na vertical, yani ni kusamehe mwenzako ndio Mungu akusamehe na kubariki katika jina la Yesu. Ukafunguke na ukasimame katika maandiko haya na ukafunguliwe, ukajue kwamba kuna kusamehewa na kuto kusamehewa. Kwenye Biblia imeandika. Kwa hiyo simamia hiyo mistari na kukumbusha ni Mathayo 6 mstari wa 14 hadi 15, ambapo usipomsamehe mwenzako husamehewi na Mungu, na Mathayo 12 mstari wa 31 na 32 utakapo mkufuru Roho Mtakatifu. Barikiwa mpendwa.